Wow, karibu sasa kwenye series nzuri kabisa ambayo inakuja kwako, ambayo inaenda kwa jina la Hujachelewa Series. Sasa Hujachelewa Series ni series ambayo itakufundisha mambo mazuri sana. Sasa leo tuangazie sehemu ya kwanza ya Hujachelewa Series. Sasa katika sehemu ya kwanza leo tutajifunza sababu ambazo zinakufanya ujione umechelewa. Unaogopa kufungua duka, unaogopa kufanya biashara, unaogopa kuonyesha kipaji chako. Sasa ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia? Sababu zipi ambazo zimekupelekea uanze kujiona umechelewa? Karibu sana, subscribe, like, share and comment ili uweze kupata updates mbalimbali ambazo tutazituma kwenye channel yetu. Karibu sana, karibu sana. Sababu ya kwanza ambayo inawafanya watu wengi sana wajione wamechelewa ni hofu ya kufeli, a fear of failure. Watu wengi sana wanashindwa kuonyesha uwezo wao, wanashindwa kuonyesha vipaji vyao, wakiogopa ya kwamba nikionyesha kipaji nitafeli. Watu wengi sana wanashindwa, wanaogopa kwenda kufanya mitihani, pengine mitihani ya umahiri, mitihani ya CPA. Anaogopa kwenda kufanya mitihani hii akiamini kwamba atafeli. Anaogopa kufungua biashara akiamini kwamba anaweza kufeli baadaye. Sasa hii hofu ya kufeli imekuwa ikiwafanya watu wengi sana wakijiona wamechelewa, kwa sababu kadri unavyoogopa kufeli ndipo unapozidi kuchelewa kufanikiwa. Kadri unavyoogopa kufeli ndipo ambapo unapishana na fursa, mwisho wa siku unajikuta umebaki hoi, hauna chochote. Sasa mtaalamu mmoja wa masuala ya maendeleo anaitwa Arianna Huffington anasema failure is not an opposite of success, yaani kufeli si kinyume cha mafanikio, lakini anakwambia but failure is a part of success. Kufeli ni sehemu ya mafanikio, yaani unatakiwa ufeli kwanza ili uweze kufanikiwa. Mtu mmoja anaitwa Joel Nanauka anakwambia ya kwamba fail fast, fail fast. Unatakiwa kufeli haraka ili baadaye usijilaumu, maana ukifeli mapema utarekebisha mapema ili uweze kupiga hatua. Sasa usiogope kufeli. Kufeli ni sehemu ya maisha. Ukifeli ndipo unaweza kuhakikisha ya kwamba unabadilisha maisha, alafu kesho unajifunza na kufanya vizuri zaidi. Joel Nanauka anakwambia ya kwamba kufeli ni ada unayoilipia ili baadaye uweze kufaulu. Sasa acha kujiona umechelewa, kwa sababu unajiona umechelewa kwa sababu unaona ya kwamba nikifanya nitafeli. Sasa unavyozidi kusubiri ndipo utajikuta umechelewa, lakini bado haujachelewa. Sababu ya pili ambayo inawafanya watu wengi sana kujiona wamechelewa ni perfectionism. Perfectionism, yani ukamilifu. Yani mtu anasubiri kila kitu kikamilike ndipo aweze kuanza. Yani anasubiri afanye mazoezi yote ndipo akaonyesha kipaji chake. Yani anasubiri asome novel zote ili aweze kuandika novel yake. Anasubiri akusanye pesa nyingi sana ndipo aanze biashara. Lakini ukweli ni kwamba kadri unavyosubiri ukusanya kikubwa zaidi, ndivyo unavyozidi kupishana na fursa mbalimbali. Hivyo ili uweze kufika kwa haraka bila kuchelewa, unatakiwa kutumia fursa kwa wakati ulionao. Hata kama una kidogo, anza na hicho kidogo ulichonacho. Wakati unakiona ni kidogo, kuna mtu ambaye anakiona ni kikubwa sana kwake, anatamani awe nacho kama hicho ili aweze kuanza. Sasa hakuna siku hata moja ambayo kila kitu kitakuwa perfect. Never. Hakuna mtu ambaye ni Mr. Perfect au Mrs. Perfect duniani. Yaani kila kitu kuna changamoto yake. Hakuna ukamilifu kwamba everything is perfect. Ukiona hiyo siku imetokea, basi umeacha kuishi. Ndio maana wataalamu wanakwambia kwamba uchungu wa nyanya chungu ndo utamu wenyewe, kwamba kwenye maisha changamoto ni sehemu ya maisha. Hivyo kadri unavyochelewa na kusubiri kwamba changamoto ziishe, ndipo unapozidi kuongeza changamoto zaidi. Hivyo unajiona umechelewa kwa sababu unasubiri kila kitu kiwe kamili. You wait for perfectionism. Asante.
Sababu ya tatu ambayo inasababisha watu wengi sana kujiona wamechelewa, na ndio maana nikaleta Hujachelewa series. Sababu hiyo ni kwamba wanapenda short term pleasure, raha ya muda mfupi. Na hii nataka iwafikie wanachuo, wanavyuo wote, wanachuo wote iwafikie. Hii nataka iwafikie wanachuo wote ili waweze kupata ujumbe. Maana watu wengi sana hata ambao bado hawajaenda chuoni wanaamini kwenda chuo kikuu ni kwenda kula bata, kwenda chuo kikuu ni kwenda kuspend, kwenda chuo kikuu ni kwenda kuenjoy na kupata raha. Lakini ukweli ni kwamba wanavyuo wote ambao washawahi kwenda chuoni wakaspendi wakala raha, mwisho wa siku walimaliza, wakahitimu, wakagraduate, wakaanza kuishi maisha ya tabu, maisha magumu yasiyo na kifani, yani magumu sana. Hivyo unajua ukiwa chuoni ndio muda wa kusave money. Ukiwa chuoni ni muda wa kuspendi muda wako kwa ajili ya kufanya mambo ya msingi. Ukiwa chuoni unajua ni muda wako wa kujitafuta na kutumia kipaji chako. Kwanza kwa sababu unakutana na population kubwa ndani ya muda mfupi, population ambayo unakuwa nayo muda mwingi, unaweza kuonyesha kipaji chako, unaweza kuonyesha uwezo wako, unaweza ukatengeneza combination na watu mkaungana mkafanya masuala ya kibiashara. Unajua kwamba ukiwa chuoni ni muda, kama una uwezo, una kipaji cha kuandika, ni muda wa kuandika makala nzuri zikawafikia wanafunzi wengi sana. Unajua ukiwa chuoni unaweza kutumia muda huo kukusanya pesa ili ununue kitu ambacho kitakusaidia kuweza kuishi hatima yako. Sasa wengi wanapenda raha ya muda mfupi, afurahi leo ili kesho hajui. Wana msemo unasema kesho itajisumbukia yenyewe. Ondoka kwenye huo msemo kuanzia leo, kwa sababu ukisema kesho itajisumbukia yenyewe, maanake utaishi kesho kama mtumwa. Ndio maana wahenga wanasema ya kwamba ishi leo kama mtumwa ili kesho uishi kama mfalme. Lakini pia kuna ile kauli ambayo tumeizoea mashuleni inasemaga P5, P power 5. Inasema proper preparations prevents poor performance. Maandalizi mazuri huzuia performance mbaya. Hivyo ukitaka raha ya leo, kesho lazima utateseka. Sasa watu wengi sana wanajiona wamechelewa kwa sababu wanatamani wapate haraka. They want fast, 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 everything fast, internet fast, kila kitu fast, money fast. Wanataka kila kitu haraka haraka. Ndio maana wanajikuta wanaharibu kila uchwao kwa sababu wanataka wafurahi leo. Akianzisha biashara anataka ianze kumpa faida leo. Akiandika makala anataka watu waipende na kucomment leo. Akiongea YouTube kama mimi ninavyofanya, anatamani apate subscribers 1,000 siku ya kwanza tu, kitu ambacho sio sawa. Jipe muda na hakikisha ya kwamba unateseka leo ili kesho uweze kuishi maisha mazuri. Sasa hii inawaumiza watu wengi sana kwa sababu wanapenda raha raha sana kwa leo, lakini hawajali, hawafikirii kuhusiana na kesho. Kwa hiyo anza kuifikiria kesho ili uweze kutengeneza safari nzuri zaidi ya kuyaelekea mafanikio yako. Na ndio maana watu wengi sana yuko radhi leo afurahi, kesho aumie. Yuko radhi leo alale ili kesho awe na mambo mengi zaidi. Ndio maana unakuta vyuoni watu wengi sana, wanafunzi wengi sana ni wale watu wa dakika za 90 na dakika za nyongeza. Assignment zinafanywa siku ambayo assignment inakusanywa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda raha ya leo, lakini kesho anakuwa na stress zaidi. Jim Rohn anakuambia ya kwamba the pain of discipline is nothing compared to the pain of regret. Kwa hiyo kuto kufurahi leo, kuto kuwa na raha leo kunaweza kukuumiza kwa muda fulani, lakini maumivu hayo hayana maana na majuto ambayo yatatokea baadaye kwa kuto kufanya. Na ndiyo maana wataalamu wanasema ya kwamba asilimia 80 ya watu duniani wanajilaumu kwa mambo ambayo hawakuyafanya kuliko kwa mambo ambayo waliyafanya. Hivyo jitahidi sana kupambana leo ili kesho uweze kufanikiwa. Na ndio maana ukiwa na nidhamu ya kuweza kujua ni jambo gani nifanye leo, Leo nitumie pesa zangu kwa umakini, kwa ukamilifu. Leo niweze kuzungumza kwa namna ya kujenga na si kubomoa. Leo niweze kupita katika njia ya kujizuia kufanya baadhi ya mambo ili kesho nifurahi. Ukiamua kuishi katika namna hiyo utafurahi hapo baadaye. Ndiyo maana Jim Rohn anakuambia kwamba discipline is a bridge between your goal and your accomplishment. Hauwezi kufanikiwa kama endapo hauna nidhamu leo. Tengeneza nidhamu leo ili usiendelee kuchelewa. Kwa hiyo unajiona umechelewa kwa sababu unataka furaha ya sasa, unataka raha ya muda huu, unataka raha ya muda mfupi. Ni bora maumivu ya muda mrefu ambayo maumivu ya miaka 3 yakakupa raha miaka 50 kuliko raha ya miaka 30 yakaja kukuumiza miaka 100. Ni kitu ambacho kitakuwa si sawa. Ewe mwanachuo, ewe kijana mwenzangu, hakikisha ya kwamba sasa hivi unafanya maamuzi magumu na kuanza kupambana. Jipe muda, jipe nguvu, pambana ili uweze kupiga hatua sana. Sababu namba 4 ambayo inawafanya watu wanaendelea kujiona wamechelewa na wanaendelea kuchelewa ni kukosa hamasa, yani kukosa motivation, yani sijisikii kufanya chochote. Hakuna kinachonishawishi kuanza biashara, hakuna kinachonishawishi kuanzisha kuendeleza kipaji changu, yani sina mtu wa kunihamasisha, naona hakuna mtu ambaye yupo upande wangu. Wewe unatakiwa kutafuta hamasa yako mwenyewe. Yaani unafeli kwa sababu unasubiri mtu mwingine kuhamasisha. Hivi unajua ya kwamba hauhitaji mtu mwingine ili ndo uwe wewe? Haujui ya kwamba you don't need anybody's body to be somebody? Haujui ya kwamba you are somebody without their body? Yaani usitake assurance ya watu wengine ili uweze kuonyesha uwezo wako. Usitake assurance ya watu wengine ndipo uweze kuanza biashara yako. Usitake assurance ya watu wengine ndipo uweze kupita njia iliyo sahihi. Anza kupita njia iliyo sahihi. Amua, anza kufanya maamuzi leo. Usisubiri, usisubiri, usisubiri hamasa ya watu wengine. Ndio maana Zig Ziglar anakuambia ya kwamba you don't have to be great to start, but you have to start to be great. Hauhitaji kuwa bora zaidi ndipo uanze, ila unahitaji kuanza kuwa bora. Yaani ukiwa bora unaweza kuanza kutengeneza mambo mengi sana. Hivyo jihamasishe mwenyewe, tafuta nguvu yako ya ndani ili uweze kufanikiwa. Acha kusubiri hamasa. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani kukutia hamasa wewe. Jihamasishe mwenyewe. Unaona watu wanafanikiwa na wewe unaweza. Hivyo jipe hamasa zaidi, usikate tamaa, usilale, usihuzunike, usilie. Jipe hamasa mwenyewe, unaweza kufanya zaidi ya ambavyo unaona. Sababu ya tano ambayo inawafanya watu wengi sana kujiona wamechelewa na wanaendelea kuchelewa ni overwhelmed, kuchanganyikiwa. Yaani mtu anakuwa amevurugwa. Unajua mtu anavurugwaje? Yaani ni pale ambapo unajikuta una mipango sita na mipango yote sita unataka itekelezeke ndani ya mwaka mmoja, alafu Mungu wangu hujaanza mpango wowote ule. Inakuwa inaumiza sana, inakuwa inakuchanganya, hujui uanze na mpango upi. Una mpango wa kufungua duka la vipodozi, una mpango wa kufungua saluni, una mpango wa kuweza kununua gari kwa ajili ya abiria, una mpango wa kuweza kulima mahindi, una mpango mingi sana. Sasa ukiwa na mipango mingi sana unaweza kujikuta unakosa mambo yote, mwisho wa siku unabaki umekaa kimya, unaona kabisa unaendelea kuchelewa. Sasa nini cha kuweza kufanya? Sasa kuwa na mipango mingi haimaanishi kwamba unaweza kufanikiwa, ila ukiwa na mpango mmoja ndipo unaweza kufanikiwa kwa urahisi sana na kwa uharaka sana. Ndio maana ukitafuta kirefu cha neno focus inaitwa follow one course until success. Yaani kuwa na mpango mmoja, ufuatilie huo mpango, utafanikiwa. Ndio maana Walt Disney anakwambia ya kwamba stop talking and start acting so as to get the results. Acha kuzungumza. Ukitaka kufanikiwa, acha kuzungumza, anza tu kuact. Wewe fanya, fanya, fanya. Miaka 20 baadaye utajilaumu sana kwa mambo ambayo hujayafanya kuliko kwa mambo ambayo umeyafanya. Huyu ni mtaalamu mmoja ashawahi kuzungumza kauli hii akasema ya kwamba acha kuwa na mipango mingi, mingi sana, hakikisha ya kwamba unakuwa na mipango michache au mpango mmoja, alafu unaufuatilia, ndipo mwisho wa siku unafanikiwa.
Usiwe na mambo mengi sana, mengi sana. Hakikisha ya kwamba unakuwa na jambo moja alafu unalitekeleza. Kwa hiyo kuwa na mambo mengi, kuwa na mipango mingi mpaka wewe mwenyewe inakuchanganya, inasababisha ya kwamba unajiona umechelewa na mwisho wa siku unaendelea kuchelewa zaidi. Si kila maamuzi mazuri ni ya kuyafanya, si kila mpango mzuri ni wa kuuendea, si kila fursa nzuri ni ya kuifanya. Fursa inayotakiwa kuifanya wewe ni fursa sahihi kwako. Wazo ambalo unatakiwa kulitekeleza kwako wewe ni wazo sahihi. Mpango ambao unatakiwa kuutekeleza wewe si mpango mzuri tu, bali ni mpango sahihi kwako. Huo unaweza kukufikisha unapotaka kwenda. Karibu sana. Sababu ya mwisho na ya sita kwa leo ni kwamba tabia ya kughairisha mambo, procrastination. Procrastination ni sababu kubwa ambayo vijana wengi sana wanakuwa nayo kiasi kwamba wanajikuta wamechelewa, wanajikuta wanachelewa. Nitakuja na mada itakayozungumzia kuhusiana na swala la kughairisha mambo. Nitakuja na taarifa nzuri ambazo zitakufaa zaidi kuweza kubadilisha maisha yako na kuacha hii tabia ya kughairisha mambo. Sasa hii tabia imekuwa ikiwakumba vijana wengi kiasi kwamba anakuwa na mpango, anajiambia ya kwamba nitafanya kesho, nitafanya kesho. Hivi hata siku moja ushawahi kuifikia kesho? Haujawahi kuifikia kesho. Hata sasa hivi tunasema kuna kesho, lakini hujawahi kuifikia kesho. Unavyozidi kusogea inakuwa ni leo, leo, leo. Kwa hiyo kama una fursa, anza nayo sasa hivi. Anza kutumia fursa kwa wakati uliopo, usisubiri kesho. Usijipe muda. You may delay but time won't. Kwa hiyo tabia ya kughairisha mambo ni mbaya sana, inawafanya watu wanaendelea kuwa na changamoto zaidi katika maisha. Kwa hiyo acha kujipa muda, acha kusema nitafanya kesho, acha kusema nitaanza nikiwa mkubwa, acha kusema ya kwamba nitaanza mwakani. Muda wa kuanza ni sasa hivi. Ukianza sasa, this is the right time. Ukianza sasa hivi utaanza kuona changamoto mbalimbali, utazitatua, mwisho wa siku utafika mahali sahihi. Mtu mmoja anaitwa Anthony Pius Kawage anakwambia time the time before time times you. Uwahi muda kabla muda haujakuwahi. Muda ukikuwahi utakuwa una majuto. Tunarudi pale ambapo alizungumza mtaalamu mmoja, anakwambia the pain of discipline. Jim Rohn anakwambia kwamba the pain of discipline is nothing compared to the pain of regret. Kwa hiyo majuto ya kughairisha mambo ni makubwa kuliko raha, kuliko maumivu ya kuweza kuwa na nidhamu ya kufanya kwa muda ulionao. Hebu imagine ile assignment ambayo unaifanya siku ya mwisho, namna ambavyo inakuwa na stress, lakini vipi ilivyo shida kufanya assignment siku ya kwanza. Hivyo tunatakiwa kuhakikisha ya kwamba tunafanya mambo kwa wakati ili tuweze kupiga hatua. Leo tulikuwa tunazungumzia sababu ambazo zinapelekea watu wengi sana kuendelea kujiona wamechelewa na kuendelea kuchelewa. Sasa watu wameendelea kujiona wanachelewa na wameendelea kuchelewa kwa sababu ya sababu ambazo nimesema hapo nyuma. Sasa katika sababu zote hizi niandikie kwenye comment ni sababu ipi ambayo imekugusa zaidi au imekulenga moja kwa moja, ambayo unafikiri katika sababu hiyo imekuchelewesha sana. Na pia katika comment hiyo basi niandikie ya kwamba una mpango gani ambao unatamani uweze kuutekeleza na bado hujaanza kuutekeleza, ili tushauriane. Karibu sana Kikoti Motivation. Huu ni mwisho wa Hujachelewa series sehemu ya kwanza. Sasa mwisho wa sehemu ya kwanza ni maandalizi ya sehemu ya pili. Subscribe YouTube channel Kikoti Motivation ili uweze kupata uwe wa kwanza kupata video pale ambapo nitakuwa nikiendelea kuupload video mbalimbali. Asante sana, karibu sana. Tuko pamoja, tujifunze, tuweze kukua kifikra, tukajenge taifa lililo bora la Tanzania. Asante sana, karibuni sana.